Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa jimbo hili la Karatu, awali ya yote mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo ni siku ya historia kwangu mie, kwa chama changu. Leo pia ni siku ya historia, historia ya CCM miaka 25 sasa CCM kwenda kushinda. Ndugu zangu wana CCM, ndugu zangu wa jimbo hili la Karatu ambao sio wana CCM, ambao kwa pamoja tumepigika kwa miaka 25, tumepigika sana. Ndugu zangu, kwanza kabisa nikishukuru sana chama changu, nishukuru sana mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuongoza kikao cha juu na halmashauri kuu ya CCM Taifa kuniteua mimi kuwa mgombea jimbo hili la Karatu. Ndugu zangu wana CCM, nimeiva ndani ya chama hiki, mmenilea nyinyi nikiwa ndani ya wilaya hii, nimeenda mkoani nikiwa mmenituma nyinyi, na watu wa mkoa wa Arusha wakanichagua mimi kuwa mlezi wa mkoa wa Arusha. Ndugu zangu wana CCM na ndugu zangu wana jimbo hili la Karatu, tunatimiza wajibu kwamba sasa mimi ni mgombea, lakini nataka niwahakikishie mimi mbunge wa jimbo hili la Karatu. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana CCM, ndugu zangu wana CCM, mimi ni mchapakazi na sera ya rais wetu nasema hapa ni kazi tu, na mimi nasema hapa ni kazi. Nikasema wache nirudi nyumbani nikaweze kusema shida zenu nyinyi wananchi wa jimbo la Karatu. Na ndugu zangu, nataka niwaambie shida zenu nyinyi wana Karatu mimi nafahamu, asikudanganye mtu. Nikiwa mneki wa wilaya nilifika kila kijiji ndani ya wilaya ya Karatu, na mengine nyinyi ni mashahidi, ni mangapi nimeyafanya. Sina haja ya kuelezeni nyinyi ndugu zanguni. Sasa mnitume ndugu zangu kwenda kusema matatizo wana Karatu, mimi naweza. Ndugu zangu wana CCM, leo ni historia kwangu mie na furaha yangu kutoka moyoni mwangu, nikiwa sasa mimi napeperusha bendera ya chama hiki. Nyie mnajua mapambano yangu mie. Ndugu zangu, tutaongea mengi siku ya uzinduzi, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wana CCM, mimi mmenipa nitangulie kama kamanda, na msiwe na mashaka na kamanda mliye naye. Hii gari nitaiendesha vizuri mpaka tarehe 28 na nyie mwe nyuma yangu. CCM oye! Sisi ni wastaarabu sana, lakini katibu alisema kitu chokoza na sisi hatuta. Lakini nataka niwaambie kwa wagombea ambao sasa umekwisha kuchukua fomu, sijaona mgombea. Sasa hatujui, pengine kesho kutwa ndio mwisho wa kuchukua fomu, pengine mwingine atatokea, lakini kwa waliokwisha kuchukua fomu sijaona mgombea kupambana mie. Naombeni ndugu zangu, kama nilipoanza kusema, tumeteseka sana kwa miaka 25 sasa. Mimi nimetembelea mkoa huu wilaya zote, na najua wilaya zingine zinapata nini, na najua sisi Karatu tunakosa nini. Ndugu zangu, tuone kwa macho kwamba tumekosa nini. Leo mji wa Bulu unawekwa lami, Dongobeshi unawekwa lami, haito kidogo wanapata, sisi Karatu hatupati. Sisi tuna makosa gani? Tunakwenda kutafuta kura ya Chama cha Mapinduzi. Mmenituma msiwe na mashaka na mie, lakini nataka niwaambie matatizo ya wanakaratu mimi sijifunzi, najua kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, wala wananchi waniambii, kwa sababu walishakwisha kuniambia wakati nikiwa mneki wa wilaya. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini nataka niwahakikishie sitawaangusha, na niwaombe sana na niwashukuru sana. Leo mmenisindikiza kwenda mimi kuchukua fomu, lakini niwaombe sana kesho kutwa turudishe fomu. Lakini niseme poleni sana, tembea hapa mpaka halmashauri, Na mimi nikasema wakati wa kurudi, jamani, sikae juu ya gari, nitembee na wenzangu. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, tutaongea mengi katika kampeni zetu ambayo tutazindua tarehe 30 kule tarafa ya Eyasi, kata ya Mangola. Karibuni sana. Siku hiyo tutaongea mengi, nitawaambia nitawafanyia nini wanakaratu kwa miaka hii 5, na nitasitekeleza yale ambayo takayosema siku hiyo ya tarehe 30. Lakini ndugu zangu wana CCM, tuanze kazi. Ndugu zangu, nawashukuru sana wale walionichagua siku ile nilipotangaza nia na wenzangu, lakini niseme tu wenzangu niko nao pamoja leo walikuja kwenye jukwaa hili wakiamini kwamba sasa tunaweza kuunga cheni moja.